Amesema kwamba yani kitu Mungu amewatendea ni kikubwa zaidi kuliko baraka ambazo ziko mbele yao. Hebu endelea mtumishi wa Mungu.
Sina mengi, napenda kutoa ushauri na kwa wengine ambayo wapo nao wanatafuta uso wa Mungu. Naomba tu na washauri kwamba nao wapambane kwenye mafundisho, kwa sababu mafundisho ndio yanayejenga, na sisi tumejengwa kutokana na mafundisho. Na kama nilivyosema, namshukuru mwinjilisti na washukuru pia watumishi wengine pia nao, kwa sababu nao pia wapo mpaka dakika hii wanatujenga, na naomba Mungu azidi kuwatia nguvu.
Haleluya. Jamani, usitoke dada, usitoke. Ndugu mtazamaji ambaye unatuangalia sasa hivi ukiwa nyumbani na hata mahali pale umekaa, mahali popote, ni kipindi cha ushuhuda, jinsi ambavyo Mungu amewatendea watu wake. Pointi ya kwanza, huyu dada anasema kwamba yani ilikuwa kwamba yani wakiona tu kwamba yani mtu anawananga mbele za watu ni kwamba hivi wanaliamsha, lakini huyu Yesu anatisha, kwa sababu kumbuka, ametoa mfano, anasema kwamba mtumishi wa Mungu akawa point kabisa, fulani na fulani ni 1 2 3, lakini wakatulia. Wao walikuwa wanasubiria kwamba wangeitwa pembeni wakaelezwa faragha, lakini ni kwamba kwa tukio lile wakatulia na wakatoka kwenye ibada wakasalimiana na huyo mtumishi, na kwamba leo anasimama kushuhudia. Ni kwamba anasema kabisa kwamba kweli Yesu amefanya kazi ndani yake, kwa sababu haikuwa kitu cha kawaida. Unajua mtu akikugusa alafu eti ukatulia, na wakati akikugusa tena hata ndo akikutaja, alafu yani ndo unaliamsha, alafu siku unakuta hauliamshi, unatulia, unasema hii ni nini? Kwa hiyo ni kwamba wewe ndugu yangu ambaye unaniangalia wakati una majira haya, ni kwamba Yesu ndo anabadilisha, Yesu ndo anafundisha. Amezungumza kwamba mafundisho ambayo ameyapata kwenye huduma ya Grace of God, ametaja watumishi wa Mungu wote ambao walitoa muda wao, anamshukuru Mungu. Haleluya. Kwa hiyo anakujenga wewe kwamba wewe mahali popote ulipo umeamua kumpa Yesu maisha yako, sikiliza neno la Mungu linasema nini, sio watu wanasema nini, kwa sababu neno la Mungu ndio litakalo kusaidia wewe usiliamshe. Maana watu wengine wanaweza kufanya, lakini unakuta kwamba wewe kile kitu hauwezi kufanya. Kwa sababu gani? Umepata mafundisho, neno la Mungu limefanya nini? Limekufundisha na ni kwamba limekusaidia. Kwa hiyo wewe ndugu yangu ambaye unanisikiliza, kwa Yesu hakuna mashaka, alafu kwa Yesu hakuna vikumbo, alafu kwa Yesu yani ni raha mustarehe. Mtu anakugusa, zamani ulikuwa unaliamsha, sasa hivi uliamsha. Ni hatua kubwa sana. Hebu mshangilie Mungu kwa ajili ya huo ushuhuda. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Naamini 2024 ni kwamba kweli utaenda kula kabisa ugali ule wa dona ule na ile mifupa ambayo fisi ndio wanaifuatilia. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba hatua imekuwa kubwa zaidi. Haleluya. Hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya hilo na mshangilie Yesu. Karibu mtu mwingine. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Janeti Aule, nimetokea Udindivu. Mimi shuhuda yangu ni kwa ajili ya mtoto wangu. Mtoto wangu alipomaliza form 4 kuna nafasi aliipata. Kwa hiyo akaenda kwenda kufanya interview. Kwa alipoenda kufanya interview kukatokea kama shida kidogo hivi. Kwa ile shida ikawa sio kidogo, ni shida ikawa sio ndogo, ikawa ni kubwa sasa. Tukawa nakuja kwa mtumishi Sila, tukawa tunakuja hapa tunaomba, nikamuelezea, akaja hapa tukaomba, maana kweli alikuwa ameenda kufanya interview. Kwa hiyo tukaomba, ile shida ikawa imepita. Na tukawa tulitumia kazi sana kwenye kuomba, tukawa tunakuja kila wakati nampa matokeo, tunasema tunaomba hivyo hivyo.
Haleluya. Tulia kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema anashuhudia kwa ajili ya mtoto wake. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, anasema kwamba ushuhuda wake ni kwa ajili ya mtoto wake. Alipata shida na tatizo. Kumbuka, baraka inapokuja, adui analeta nini? Analeta shida. Naamini kabisa kwamba wakati hata amepata hiyo nafasi ya kwenda kufanya interview, si ulifurahi sana? Na kama ulifurahi na ulitarajia kuona hiyo furaha inaendelea, lakini katikati tu ikafanya nini? Ikakwamisha ile furaha.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema kwamba hakunyamaza kimya. Kulikuwa na watumishi wa Mungu wako mahali hapa, na mtumishi wa Mungu anasema kabisa kwamba akawa anakuja anaomba naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakukata tamaa kwa sababu ile furaha ilifanya nini? Ilinyamazishwa kwa wakati ule. Yeye aliamini kwamba kwa Mungu kunafanya nini jamani? Kuna majibu. Kwa hiyo akaamua kuja kwenye nini? Kwenye maombi kila siku. Amesema kila siku mpaka kile kitu kilipofanya nini jamani? Kilipofika ukomo wake. Endelea.
Baada ya maombi nashukuru Mungu, lile swala likawa limekaa sawa. Kwa hiyo mtoto akaja akaniambia kwamba nimeambiwa nikae nitulie, nisihangaike tena. Kwa hiyo akatulia, akafanya ile interview, namshukuru Mungu akapita.
Haleluya.
Lakini baada ya kupita akarudi.
Tulia kwanza. Haiwezekani yani mtu anashuhudia ushuhuda kama huo, umekaa tu kwenye kiti wala usemi la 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 la, wala makofi. Kweli utatoboa saa 2024? Amesema kabisa lile tatizo likaisha. Akaambiwa kabisa asihangaike chochote, mimi nilitegemea kabisa wamama kanga la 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 la. Au ndo wale ambao wanasema kwamba tungefanana tu angeshindwa. Wewe kila mtu kila siku mtu anakuja kwenye maombi alafu mufanane, hamwezi kufanana. Endelea mtumishi wa Mungu.
Baada ya kurudi walipewa siku 4 tu, yani za kuja kukaa wajiandae kwa ajili ya kwenda sasa huko kwenye shule. Mimi kwa sasa hivi siwezi nikasema ni nafasi gani, ila nitakuja kuisema baada mwenyewe akishamaliza huko, atakapokuja ndo mtajua kwamba ni nafasi gani ambayo alikuwa anaifuatilia.
Haleluya.
Sasa walipewa siku 4. Sasa wakati huo bado kule, bado yupo kule hajarudi, akawa ameambiwa kuna baadhi ya vifaa vinatakiwa. Akawa amemwambia baba yake kwamba baba, inabidi uandae pesa kwa ajili ya hivyo vifaa. Yaani hapo bado wiki 3 ndo arudi. Kwa hiyo babake akamwambia hamna shida, hiyo pesa mimi nitaiandaa. Kwa hiyo mimi akawa ananiambia baba, nimemwambia, amesema hamna shida, hiyo pesa ataiandaa. Kwa hiyo ndani ya hizo siku zote mimi nikijua babake anaandaa ile pesa. Kumbe baba ametulia, yani hana shida. Kwa hiyo mtoto aliporudi ikamwambiwa siku 4 tu. Yani siku 3 siku ya 4 ndo wakaripoti. Sasa amerudi ndo anamwambia sasa, amekaa siku ya kwanza, siku ya pili. Kwa hiyo wewe hivyo vifaa mnaenda kununua lini na baba yako? Anasema kwamba baba akasema hana hata shilingi 10. Zimeshapita siku 2, zimebaki siku 2. Mtoto ndo anasema kwamba baba hana hata shilingi 10. Sasa mimi na ndugu yangu ndani hatuna hata shilingi 10, tutafanyaje? Tukimtafuta baba, baba anasema tufanye wote, sio mimi peke yangu. Tukaona haya ni maroho ya kuto kupiga nini hatua, kwa sababu tulishafundishwa hapa kuna zile roho zinafuata vizazi na vizazi.
Hatua.
Sasa
Haleluya.
hiki ni kizazi changu, kwa sababu mimi mama nisipige hatua, basi na mwanangu asipige hatua. Kwa hiyo tulichokifanya mimi na ndugu yangu, tukawa tunachukua Biblia, tunasoma ile Biblia, tunaomba sasa kupitia ile Biblia.
Haleluya.
Tunamwambia baba, wewe hangaika, utakachokipata utasema. Na sisi acha tuhangaike, tutakachokipata tutasema. Bado hizo siku 2. Sisi tunahangaika, baba inaonekana yeye kila anakohangaika huko hana hata anachokipata. Mimi na ndugu yangu tukikaa tunasoma Biblia tunaomba, alafu tunashauriana tufanyeje sasa?
Tulia kwanza.
Tunanyanyuka.
Mmesikia hiyo jamani? Wale akina baba kuyatafuta na akina mama kuyatafuta. Sasa bora uyatafute kwa Yesu, maana yana heri. Wanasoma Biblia jamani, wasikilizaji, huu ni ushuhuda mzuri sana. Ninaamini kabisa kwamba yule baba haukai naye, si ndio? Kuna wababa yani wanasema hivi, atajijuaga mwenyewe, bora liende. Lakini mama anasema kabisa haya na yale maroho ya kutokupiga hatua aliyagundua. Mwambie mwenzako amka, amka, amka. Yale maroho ya kutokupiga hatua akayagundua. Endelea mtumishi wa Mungu.
Basi baada ya hapo sasa mimi na ndugu yangu kusoma Biblia tunaanza kushauriana tufanyeje. Kwa hiyo tukaanza kupeana akili, mimi na mwenzangu, tufanye hivi, tufanye hivi mradi tuipate ile pesa. Kwa hiyo tukawa tunazunguka sasa kuhangaika jinsi ya kuipata ile pesa. Tumezunguka, tunarudi nyumbani. Mwingine anakupa ahadi, alafu ile ahadi haitimii. Kwa hiyo tukija tunasoma Biblia hivyo, yani hawezi amini ile siku ile ambayo tulikuwa tunasoma tunapita kuzunguka mpaka asubuhi hatukupata mwafaka. Ile asubuhi ndio ambayo inabidi mtoto aondoke, tukanunue vifaa, siku ya pili yake aondoke. Yaani kama Mungu tu tukapata akili pale pale, tukapata maarifa pale pale, ile pesa ikapatikana kiasi kama 200,000 ambacho kilikuwa kinatakiwa.
Haleluya. Hebu mshangilie Yesu.
Ikapatikana ile pesa na mtoto akaenda akanunua vifaa, na hapa ninapokuambia tayari ameshaondoka huko ambako amekwenda.
Haleluya.
Kwa hiyo vingine nawaambia ndugu zanguni, yani sisi ni changamoto ambayo ilikuwepo kwenye Yetu ni zile roho za asili zile zilikuwa zimetushikilia ili tusipige hatua, na kama tungelegea kweli hata mwanangu asingefika hata hapo alipofika.
Haleluya. Familia asingeenda shule.
Lakini na imani hata kama huko alikokwenda Mungu atamsaidia, kwa sababu na mimi sichoki kuomba, sichoki kumwombea, na mimi nitazidi kumwombea mpaka amalize, apate.
Haleluya. Haleluya. Hebu mshangilie Yesu wewe. Haleluya. Ndugu mtazamaji, ni kwamba mwanamke huyu amesema kabisa aliyagundua yale maroho. Mwambie mwenzako kuna maroho. Yaani wewe ukusoma, kwa hiyo ni kwamba yule mtoto ambaye tena umemzaa na hayo maroho yanataka na huyo mtoto afanye nini? Asisome. Kwa hiyo vile ambavyo aliamua kusoma Biblia na kuomba na ndugu yake, na Mungu akamtokea. Anakuambia siku ile mtoto ndo anatakikana kwenda shule, ni kwamba Mungu akafanya muujiza, 200,000 ikapatikana, na mtoto sasa hivi ameenda uko shule, na ametuahidi kwamba atakaporudi ndipo atashuhudia tena kwamba uko shule ni shule gani na mtoto anafanya nini, si ndio? Lakini ni jambo kubwa sana kumtegemea Mungu, kumwamini Mungu. Hebu waambie wasikilizaji.
Na hapo mimi nilikuwa nataka niseme hivi kwamba baba yake mwanzoni hapa alikuwa kipindi cha mwanzoni kwamba tulikuwa tunaambiwa wakati tutamwandalia hayo maandalizi, tuliambiwa kuna baadhi ya vitu aandae, baba yake ndo alikuwa anaandaa anashughulika vizuri tu. Lakini tazama hapa sana kufikia kukaa sehemu pazuri, baba mtu anahangaika, yani anakuwa mtu wa kuhangaika alafu hapati. Kwa maana hiyo sisi pale tukapata akili kwamba yeye kwa sababu hayuko na Mungu ndio maana hata akakosa hiyo pesa.
Exactly.
Lakini sisi Mungu yupo upande wetu, ndio maana ile pesa kwa haraka. Yeye mpaka leo nakwambia hata shilingi 10 hajaipata.
Hallelujah.
Na wala hajatoa taarifa yoyote.
Jamani, hebu mshangilie Yesu. Mshangilie Yesu. Hebu mtumishi.
Kwa hiyo nawaambia ndugu zangu kwamba msikate tamaa.
Yes.
Yoyote ambaye yuko hapa ana changamoto asikate tamaa, kwa sababu hata sisi tumetoka mbali.
Yes.
Mpaka hapa tulipofika Mungu tumemuona.
Hallelujah.
Mpaka hapa tulipofika Mungu tumemuona. Kwa hiyo hata nyinyi ndugu zangu msikate tamaa.
Amen.
Mjitahidi kwenye mafundisho, mjitahidi kumuomba Mungu, kufunga na kuomba.
Hallelujah. Tulia hapo hapo. Anasema kabisa mjitahidi kwenye mafundisho, kufunga na kuomba. Mtumishi, kuna hata msikilizaji amekaa pale anakuangalia tangu Januari mpaka hii Disemba, anafukia tu ubwabwa, maharage, ugali, mchuzi, chips, mayai, alafu anatarajia kwamba eti anaweza kutoboza. Ni kitu ambacho kinawezekana kweli?
Hapana.
Anasema kabisa kwamba yani kwa kufunga na kuomba na kumwamini Mungu, anasema usikate tamaa. Kwa hiyo hata wewe ndugu yangu ambaye unatuangalia tangu Januari mpaka hii Disemba, hebu hii Disemba hizi siku hizi zilizobaki haya masaa, hebu acha kula kidogo, na unapoingia mwaka mpya wiki ya kwanza acha kula yale ambayo hayawezekani kwako, kwa Mungu yanafanya nini jamani? Yanawezekana. Anasema ukiamini tu na kwa kufunga na nini jamani? Na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu akubariki mtumishi wa Mungu.
Amina.
Mungu akutunze. Karibu sana dada yangu, karibu sana. Angalia kule watu wanakusikiliza, shuhudie Mungu wako na Yesu wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Jitambulishe jina lako.
Kwa jina naitwa Elizabeth Stefano. Mimi niliparalyze mwili nani upande niliparalyze mwili mzima huu. Kwa hiyo nikawa hata siwezi kutembea. Nikaja kwenye madhabahu ya hapa kanisani hapa, nikaja hapa. Nilipokuja hapa kwenye ibada hapa, nilikuwa sasa hivi mimi mwenyewe naweza kufua, kuosha vyombo.
Hebu mshangilie Yesu. Haleluya. Huyu dada yangu hapa anaitwa Elizabeth, anashuhudia matendo makuu ya Mungu. Ndugu mtazamaji, anasema kwamba alikuja hapa alipooza mwili mzima, si ndio? Alipooza mwili mzima, lakini anamshukuru Mungu kwamba sasa hivi anaendelea vizuri, anaweza kufua nguo zake mwenyewe, anaweza kuosha vyombo na kingine.
Na kingine namshukuru mchungaji na mwinjilisti. Nawashukuru sana.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke ni mpole sana. Anaongea yani anaongea kwa upole upole, anaongea hivi. Sasa anasema anamshukuru Mchungaji na mwinjilisti wa huduma ya Grace of God. Unamwambiaje mtu ambaye anakuangalia sasa hivi? Kwa sababu kama ulikuja mwili mzima umeparalyze, umepooza, na leo unaweza kuosha vyombo, unaweza kufua, unafanya kazi zako mwenyewe, sijui unamwambiaje? Kuna mwingine yuko kitandani anakuangalia na amekata tamaa, amezunguka kwa manabii, mitume, wachungaji, wainjilisti, amezunguka sehemu nyingi na hata akakata tamaa, lakini anapokusikia kwamba wewe uliparalyze mwili mzima, lakini sasa hivi unaweza kuosha vyombo, unaweza kufua nguo zako mwenyewe, ni jambo la kumshukuru Mungu. Unamwambiaje huyo mtu ambaye amekata tamaa?
Naomba asikate tamaa, aje kwenye ibada, aje kwenye ibada, azuie ibada, Mungu atamtumikia.
Anasema kwamba anamshauri huyo mtu ambaye wewe ambaye umekata tamaa, anasema kabisa kwamba uje kwenye ibada na Mungu atakuhudumia. Kwa hiyo tuko mahali hapa, huduma ya Grace of God, tuko maeneo ya Bagamoyo, eneo la Mapinga, ukivuka tu hapa Bunju B, hapa mwanzo kabisa, hata ufiki kwa Kibosha. Kwa hiyo ni karibu sana, tunakaribisha sana, na ibada zetu zinaendelea, maombi na maombezi yanaendelea. Kwa hiyo tunakukaribisha sana. Kama Mungu aligusa maisha ya mwanamke huyu akamponya, hata wewe ambaye unaniangalia, Mungu anaweza kukuponya. Amini tu. Na dada yangu hapa amesema kwamba uhudhurie ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwamba kweli mimi ni shahidi, nimemuona wakati amekuja na mpaka sasa hivi kwamba Mungu amefanya kazi ndani yake, na hata alikuwa ni mwoga sana, lakini mpaka leo anaongea mbele za watu. Ni kwamba Mungu kweli amefanya kitu ndani yake. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Dada yangu, Mungu akubariki sana na akutunze. Karibu sana mtumishi wa Mungu, utajitambulisha, utasema wewe ni nani, na karibu useme kile Mungu amekutendea.
Kwa jina naitwa Enoki. Ninamshukuru Mungu kwa mwaka niliokuwa nimefika kwenye madhabahu kutokea Bunju. Nilikuwa sina uwezo hata wa kufuga kuku. Nilikuwa sina uwezo wa kusema nina maisha yaliyokuwa mema.
Tulia kwanza. Ameongea yani lugha, wanasema lugha nyepesi sana. Alikuwa hana uwezo hata kufuga nini? Endelea mtumishi.
Ninamshukuru Mungu sana. Na hata wale ambao walikuwa ni maadui zangu sasa wanafikia stage yani wanaogopa. Maana hiyo miaka ya nyuma ilikuwa mpaka nyumba ilichoma moto. Nikajiuliza kwa nini mimi kila siku nyumba mpaka inachoma moto? Baba yangu mzazi anatangaza vita.
Tulia hapo hapo. Ndugu mtazamaji, amesema alikuwa hana uwezo wa kufuga hata kuku. Maadui zake, nyumba yake kuchomwa moto kila wakati. Sijui kama unajua gharama ya kujenga nyumba wewe. Hivyo nyumba ambayo ulikuwa unachomewa moto ni ya majani au ya miti? Hebu hapo, au ya tofali na bati?
Nyumba ilikuwa ni ya tofali, bati na kila kitu kilikuwepo.
Inachomwa moto.
Ikachoma moto.
Akaongea pointi nyingine.
Nikamuomba Mungu. Nikasema Mungu, nilitafuta mimi kwa jasho yangu. Na aliyechoma Mungu utanionyesha. Mwisho wa siku ni mdogo wangu wa mwisho.
Tulia hapo hapo. Maandiko yanasema adui wa mtu ni mtu wapi? Mtu ambaye hakujui hawezi kukuzuru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nikasema Mungu kweli atanitendea miujiza. Mwisho wa siku nilipokaa chini.
Tulia hapo hapo, tulia hapo hapo. Kabla hajaenda kwa mdogo wake anasema hata baba yake. Ndugu msikilizaji, hata baba yake aliyemtoa kwenye viuno vyake, anasema kabisa naye akainua nini? Akainua vita
vikubwa, na bado mpaka leo ninavyosema, kwa sababu nyumba yangu na nyumba ya mdogo wangu ni opposite na mimi. Na mimi nikiwa Yani ni karibu.
Ameongea Kiingereza. Subiri ni translation Kiswahili.
Nyumba yake na nyumba ya mdogo wake ni karibu, yani ni karibu, opposite, karibu. Endelea mtumishi wa Mungu.
Nikamwomba Mungu sana, nilikuwa na mchumba wangu Grace, nikamwambia mke wangu, haya ni majaribu na tutapita, wala usiwe na wasiwasi.
Haleluya.
Tukiamka sisi tumeliwasha kama kawaida yetu.
Tulia, tulia. Mnaliwasha kwa shetani au kwa Yesu?
Hapo ni kwa Yesu Baba, hakuna kitu kingine.
Haleluya.
Na hata kama tukiwa tumekosa kuja kanisani, kwa sababu hali ya kimaisha inafikia stage inashuka, lakini sisi tunasimama na mke wangu.
Hapo bado hawajakuelewa, acha mimi niwatafsirie.
Niwaambie
Anasemaje? Kwanza anakiwasha na mke wake, mchumba wake kwa Yesu, wanamuita Yesu. Hata wakikosa nauli ya kuja kanisani, hao wanakaa Bagamoyo, kwao nishaenda pale Zinga huko ndani, nauli pikipiki 2000 ni mbali kidogo. Sasa anasema hata wakikosa nini jamani? Nauli. Ndugu msikilizaji, anasema hata wakikosa nauli ni kwamba wanakiwasha. Mchungaji wao hayupo, wala nabii wao hayupo, wala mtume wao hayupo, wao wanakiwasha. Endelea mtumishi wa Mungu.
kwa kweli, namshukuru Mungu, mwaka huu nimeongeza tena kiwanja kingine pale pale nilipokuwa nimepewa lima mpunga. Nimepewa kiwanja hicho, nimetoa milioni 2 cash, nimeuza mpunga, nimenunua kiwanja, mama namjengea.
Tulia, tulia, tulia. Ndugu msikilizaji, ni kwamba yale yanayozungumza ni kweli. Mimi nilienda hapo kwao nikakuta hilo eneo wanalima mpunga mzuri sana na umebeba masuke mazuri sana. Sasa anasema ule mpunga pale ameuza akapata hiyo pesa. Hivyo nikuulize, hiyo pesa ambayo umeipata kwenye ule mpunga uliutegemea?
Sikuitegemea.
Kwa sababu ni eneo dogo sana. Kumbuka walikuwa wanakiwasha na kwamba walikuwa wanamwamini nani? Mungu. Kwa hiyo na aliniambia kwamba mtumishi, naomba uniombee, nataka kuongeza hapa. Na akaniambia nataka kujenga gorofa, si ndio?
Amina.
Sasa Mungu amempa hiyo nafasi. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, ni kwamba Mungu amempatia hilo eneo na amelipa yeye. Baada ya kulipa,
Baada ya kulipa, kinachofuata sasa ni mapambano ya kujenga.
haleluya,
Nataka kuzima midomo ya ndugu na wazazi, nimwambie kwamba Yesu anatenda miujiza.
haleluya, haleluya, haleluya. Mimi nafurahi kwa sababu yani lazima tuzime vinywa vya wapumbavu, si ndio?
Amin, amin.
Kuna watu wanasema huyo Mungu wake yuko wapi? Tunamwona kila siku kule kanisani, si ndio?
Yeah.
Anapata kitu gani?
Hakuna.
Sasa hivi ni lazima ufanye, mwaka unapinduka, si ndio?
Ndio.
2024, si ndio?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo lazima ufunge vinywa vya nani? Wapumbavu.
Wapumbavu.
Yes.
Navunja.
Yes. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Walikuwekea mipaka, lakini Mungu anafanya nini?
Nimeivunja. Napita.
Anakuruhusu uvuke mipaka. Na tunapoelekea 2024, Mungu anaenda kufanya nini? Kukuvusha zaidi na zaidi. Hebu wale ambao wanatutazama kwenye huu ushuhuda, hebu waambie kwamba wanajifunza nini kutokana na huo ushuhuda wako, au unawatazamisha nini, au unawaaminisha nini?
Namshukuru Mungu. Ninawaaminisha wawe wavumilivu katika kumtumikia Mungu.
Praise team tafadhali. Amen.
Majaribu yanayopita wawe na mihimili ya kusema Mungu ndio mtendaji kwao.
Haleluya.
Hakuna kitu kingine.
Shangilie Yesu, shangilie Yesu.
Amina, amina. Amina.
Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Mungu akutunze. Basi tuko moja kwa moja live. Tulikuwa na kipindi cha ushuhuda. Tunamshukuru Mungu kwa sababu mtu wa kwanza alisimama akaelezea vile Mungu ambavyo amemwezesha kuvuka kwenye hatua ambayo hakuweza, lakini kwa uwezo wa Mungu amevuka. Mtu wa pili akatuambia kabisa kwamba amemwona Mungu kwa sababu alimtegemea Mungu, yale ambayo yalikuwa hayawezekani kwao, lakini Mungu akafanya nini? Akawawezesha. Mtu wa tatu akasema amemwona Mungu akimponya, alikuwa ameparalyze mwili mzima, lakini sasa hivi anamshukuru Mungu kwa sababu anafanya kazi zake za mikono mwenyewe, anafua na hata anakuja kanisani bila kubebwa, kushikiliwa kwa mahali popote, na